Nirudi kwenye swala la wabunge na wabunge wawili ambao sasa hivi wana jambo linaloendelea na bunge. Mheshimiwa Lissu ambaye kuna mambo kadha wa kadha yanaendelea kwenye controversy kati yake na bunge. Mshahara wake inasemekana umezuiwa. Tumeona matamko ya bunge, tumeona matamko ya kwake binafsi. Sisi kama chama tunasema hebu tupate angalau aibu kidogo katika maamuzi tunayofanya. Hebu tuuvae ubinadamu kidogo. Let's be human. Hebu hao wenye mamlaka wafikirie Lissu angekuwa mtoto wao aliyepigwa risasi zote zile akapona kwa miujiza ya Mungu, ukakataa kumtibu huyu mtu, unategemea apige magoti aliye. Wengine wanadai Lissu anazungumza nchi za nje anakichafua chama, samani, anachafua serikali. Lissu ana baraka zote za chama chake kufanya anayoyafanya. Na wengine wanapendekeza kwamba kama Mtanzania una shida njoo nchini tuizungumze. Nchi ipi? Sisi tunaozungumza tukiwa nchini, magereza yetu, kutekwa kwetu. Kama tungekuwa tuna platform ya kuzungumza, kama ingekuwa hii hapa inaripotiwa kama ilivyoletwa kwenye vyombo vya habari. Bungeni kuna uhuru wa kusema. Watanzania wanalifuatilizia bunge na wanaona wabunge wao wanasema nini. Vyombo vya habari vina uhuru wa kuoperate. Hatuhitaji majukwaa ya BBC, hatuhitaji majukwaa ya CNN wala ya chombo kingine cha habari cha kimataifa. Na utamaduni huo hatukuujenga kwa miaka mingi kwa sababu angalau tulivumiliana. Ila utamaduni huu utaota mizizi zaidi chini ya serikali ya awamu ya tano, kwa sababu huwezi ukamziba binadamu asiseme. Ukimziba Tanzania atazungumzia New York, ukimziba New York atazungumzia Tokyo. Na dunia imekuwa kijiji, kwa information inasambaa. Nilipokuwa magereza nilisoma gazeti la Citizen, litajibu hiyo article Mungu akinipa nafasi. Nimeshaiandika, nitaandika makala. Mtu anauliza, anabeza, mtu sitaki kumtaja jina, anasema talk show ya Lissu BBC ilikuwa ina impact gani kwa Watanzania? Nikamjibu nikamwambia ina impact, international impact na ya local impact. Kama ingekuwa ina impact hata wewe usingeandika hiyo makala. Kwa nasema hebu tuvae ubinadamu kidogo. Tudili na mambo ya msingi kwenye taifa hili, tudili na umaskini wa watu wetu. Tusihangaike na vitu vidogo vidogo vinavyosababishwa na makosa yetu yenyewe. Lissu anastahili kupewa sapoti aliyostahili kupewa kwa mujibu wa sheria, na tunategemea haki hiyo hatimaye itapatikana. Kama watawala hawataona sababu ya kuitoa haki hiyo ndani ya utawala wao, mahakama zitaombwa zitafsiri jambo hili na zitoe maamuzi.